Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tunayokuleteeni hii leo ya kwanza kabisa kwamba kiongozi mpya wa Syria ambaye ndiyo aliyefanikisha mapinduzi yaliyofanyika Desemba 8 amesema kwamba hana nia yoyote ile ya kupambana na Israel. Na taarifa ya pili ni kwamba Donald Trump, rais mteule wa Marekani anayetarajiwa kuapishwa rasmi tarehe 20 Januari, pamoja na serikali ya Kizayuni wamepanga utaratibu wa kuchukua eneo la mto Jordan na kuondoa kabisa utambulisho wake na kuibatiza Palestina jina jingine kama mtakavyosikia. Lakini vile vile khatibu wa sala ya Ijumaa ya mjini Tehran amesema kuwa kundi la wavamizi walioiteka Syria hakuna shaka yoyote kwamba litaondolewa madarakani, watatimuliwa na watu wa Syria. Na hii ni kuonyesha mgawanyiko mkubwa uliopo kati ya wananchi wa Syria na makundi yao ambayo yamegawanyika matabaka mbalimbali ya kidini na ya kikabila. Khatibu wa sala ya Ijumaa mjini Tehran amezungumzia utaarifu wa taifa hilo la Kiislamu juu ya matukio ya Syria na kusema kuwa mukawama utaimarika na kuwatimua waliovamia ardhi ya Syria na kuikalia kwa mabavu. Ayatullah Said Ahmed Khatami, khatibu na imamu wa sala ya Ijumaa iliyosaliwa Disemba 13 mjini Tehran, amesema kinara wa kundi lililotoa madaraka nchini Syria amesema wazi kwamba hana nia ya kuanzisha vita dhidi ya Israel. Akijibu kauli hiyo, khatibu wa sala ya Ijumaa wa Tehran amesema inajulikana vyema kwamba kinara wa kundi hilo linalonyakua madaraka Syria ni kibaraka wa utawala wa Kizayuni na Marekani, na kwamba utawala wa Kizayuni ulimsaidia kufanikisha malengo yake. Ni muhimu kuzingatia kuwa mara tu baada ya kundi hilo kunyakua madaraka, serikali ya Israeli ilianzisha mashambulizi makubwa ikishambulia zaidi ya maeneo 300 dhidi ya miundombinu na maghala ya silaha ya Syria katika kile kilichoitwa kuwa ni kuangamiza silaha zisije kuangukia mikononi mwa makundi hasimu na Israeli. Na hii ni ishara ya wazi kuwa kundi lililochukua madaraka linapingwa kwa ukamilifu na makundi mengine ambayo hayakubaliani na Israeli na hayako tayari kuiachia ardhi ya Syria mikononi mwa Mazayuni. Kadhalika, kuna mgawanyiko mkubwa sana nchini Syria wa kikabila, kimadhehebu na visasi vya hali ya juu dhidi ya kabila la ukoo wa Asad na makabila mengine, ukiachilia mbali maelfu ya raia na wanajeshi waliokimbilia Iraki kwa ajili ya usalama wao. Kadhalika, genge la ukufurishaji linaloungwa mkono na Israeli na Marekani lililochukua madaraka Syria limeonyesha ujahili wao kwa kwenda kulichoma moto kaburi la rais wa zamani wa nchi hiyo Hafidh al-Assad na kuua watu barabarani ambao wanatofautiana nao, ikiwa ni pamoja na kumuua mkuu wa majeshi ya serikali ya Syria ambaye serikali iliondolewa madarakani, ambaye alitoa tangazo la kuweka silaha chini lililowasaidia vibaraka wa Israeli kuingia na kuiteka Syria bila upinzani. Hakuna mahala Uislamu unaporuhusu kuua watu barabarani ghairi ya katika medani ya vita, lakini pia Uislamu hampi ruhusa mtu yoyote kumuua mwingine ambaye hakupewa fursa ya kutoa utetezi wake mbele ya kadhi mahakamani. Kauli ya Al-Sharaa ambaye ndiyo kiongozi wa mapinduzi ya Syria kuwa hana nia ya kupambana na Mazayuni inaweka ukweli hadharani kuwa kundi hilo ni la watumwa wa Israel, kwani isingekuwa wepesi kwa kiongozi mzalendo wa nchi yake kutoa kauli kama hiyo katika kipindi ambacho ameingia madarakani sambamba na Israel kuishambulia nchi yake, kuchukua eneo kubwa la ardhi na kubomoa maghala yote ya silaha ambayo ni kwa ajili ya ulinzi wa nchi, na kisha baada ya hapo kutangaza kuwa hana nia ya kugombea mamlaka ya kiutawala ambayo daima huambatanishwa na umoja wa ardhi ya taifa husika. Huenda msaada uliopewa kikundi hiki kilichomng'oa Asad madarakani ulitolewa na Israeli na Marekani kwa magaidi hao wa zamani ambao sasa ni watawala wa Syria, uliambatana na mkataba wa kuiachia Israeli milima ya Golan ambayo ni muhimu sana kwa Syria kiulinzi na pia ni eneo ambalo lina mali nyingi na vyanzo vya maji kwa manufaa ya Israeli.
Hafidh al-Assad aliyetawala miaka 29 hadi miaka 2000 na ambaye ni baba mzazi wa Rais Bashar aliyepinduliwa Desemba 8, alipigania katika uhai wake wote ardhi iliyochukuliwa kinguvu na Wazayuni, na Bashari pia alifuata mwenendo huo huo wa baba yake ambao dunia nzima inalitambua eneo la Golan kuwa ni ardhi isiyoweza kutenganishwa na Syria licha ya kukaliwa kwa mabavu na Israel kwa miongo mingi. Tukirejelea hotuba ya Ijumaa, Imamu wa Ijumaa wa Tehrani Ayatollah Said Khatami ameendelea kwa kusema, ninaiambia jumuiya ya nchi za Kiarabu, nchi za Asia Magharibi na Saudi Arabia, Misri na Jordan kwa uwazi kwamba utawala wa Kizayuni wa Israel umetumia vibaya fursa ya hali iliyojitokeza kuikalia zaidi Syria na kuharibu miundombinu yote ya nchi hiyo. Lengo la utawala wa Kizayuni ni kunyakua ardhi zote za nchi za Kiarabu kutoka mto Nile hadi mto Furat kule Iraq. Amesema utawala wa Kizayuni ukiimarika utazifuata nchi hizo za Kiarabu na hivyo zinapaswa kumsitisha mbwa huyu mwenye kichaa bila kuchelewa, alisema Said Khatami. Hali kadhalika amesema utawala wa Kizayuni ni tishio kwa usalama wa kimataifa na jamii ya kimataifa inapaswa kuchukua hatua za kuzuia. Ayatollah Khatami amesema kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amebainisha matumaini kuwa vijana wa Syria watainuka na kuiokoa nchi yao, na Mwenyezi Mungu akipenda vijana wa Syria watajitokeza na kukwamisha mipango ya Marekani na utawala wa Kizayuni. Akiendelea na hotuba yake, Ayatollah Khatami amesema inapaswa kufahamika kuwa hata baada ya matukio ya Syria mukawama haujadhoofika na wala Irani ya Kiislamu haijadhoofika. Aidha amesema kwa miaka 45 sasa tangu mapinduzi ya Kiislamu yapate ushindi nchini Iran, maadui wamejaribu kutekeleza kila aina ya njama dhidi ya nchi hiyo ya Kiislamu, lakini wamefeli. Wakati huo huo, na katika sura ya kutoamini, Marekani imetoa kauli ikisema kuwa inaona ishara kuwa karibu ya makubaliano ya kusitisha vita vinavyoendelea huko Gaza. Marekani inasema kuna matumaini ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya Gaza, huku Israeli ikiendelea na mashambulizi yake dhidi ya ukanda huo ambapo Wapalestina zaidi ya 66 wameuawa ndani ya masaa 24 yaliyopita. Akiwa ziarani nchini Uturuki siku ya Ijumaa Desemba 13, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken alisema alikuwa anaona dalili za kupigwa hatua kuelekea makubaliano ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza uliokwisha bomolewa kabisa kwa makombora na mizinga ya Israel iliyopewa na Marekani kwa ajili ya kuangamiza Wapalestina. Tumejadili Gaza na tumejadili fursa iliyopo kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na tumeona kwamba ndani ya wiki chache zilizopita kumekuwa na ishara za kutia moyo kwamba jambo hilo linawezekana, alisema Blinken baada ya mazungumzo na mwenyeji wake waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan. Kumekuwepo na uvumi kutokea Washington kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump ameagiza kwamba suala la Gaza liwe limemalizika kabla ya yeye kuingia rasmi madarakani mwezi ujao, hali inayoashiria kwamba wapatanishi wa kimataifa pamoja na pande zote zinazohusika na hali hiyo inayoendelea huko Gaza wana muda wa chini ya wiki 3 kuhakikisha kuwa vita vinasitishwa. Marekani pamoja na mataifa kadhaa ya Magharibi ndio vinara wa uungaji mkono wa kijeshi, kifedha na kisiasa kwa Israel. Kwenyewe Gaza, vyanzo kutoka mahospitalini vinasema mashambulizi ya anga ya Israel yamewaua tayari wa Palestina 30 na kuwajeruhi wengine wapatao 50 usiku wa kuamkia Ijumaa Disemba 13. Picha zilizosambazwa mitandaoni kutoka huko Gaza, Darul Balaa huko Palestina, zinaonyesha Wapalestina wakizisalia maiti za jamaa zao baada ya kuuliwa bila sababu na jeshi katili la Mazayuni. Familia kadhaa ambazo zimegeuka kuwa wakimbizi wa ndani kutokana na miezi 14 ya mashambulizi zilikuwa zimejihifadhi kwenye jengo moja la huduma za posta katika kambi ya wakimbizi ya Nusrat, na mashambulizi yao yalifanya idadi ya waliouawa kwa siku nzima kufikia watu 66 kwenye ukanda wa Gaza. Kambi ya wakimbizi ya Nusrat ni mojawapo wa kambi 8 za kihistoria kwenye ukanda wa Gaza ambazo zimekuwa zikiwahifadhi wa Palestine toka mwaka 1948. Kwa sasa ni sehemu mojawapo ya maeneo yenye idadi kubwa sana ya watu, kwani maelfu ya waliokimbia maeneo mengine ya ukanda huo wamejihifadhi hapo. Baada ya kusikia taarifa hiyo, sasa tuelekee katika mradi wa pamoja baina ya Wazayuni na Marekani wa kubadilisha jina la Palestina na kutafuta jina jingine katika shabaha ya kuhakikisha kwamba utambulisho wa taifa la Palestine unatoweka katika ramani ya dunia.
Kadiri wakati wa kuapishwa Rais Donald Trump kuwa rais wa Marekani unavyozidi kukaribia, ndivyo mipango ya njama za Washington ya kuunga mkono sera za kujitanua zaidi utawala ghasibu wa Israel zinavyodhihiri na kuonekana wazi zaidi. Katika wiki za hivi karibuni, himaya ya uungaji mkono wa washauri wa watu wa karibu wa Trump kwa mipango ya uvamizi wa upanuzi wa Israel imekuwa suala kuu, na sasa wanajadili jambo hilo kwa mapana na marefu. Moja ya masuala muhimu yanayotilia mkazo na washauri wengi na wakuruba wa Trump ni kunyakuliwa sehemu eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuunganishwa na maeneo mengine yanayokaliwa kwa mabavu na serikali haramu ya Israel. Katika msimamo wa hivi karibuni, Tom Cotton, seneta wa chama cha Republican huko Marekani, amependekeza mpango wa kubadilishwa jina la ukingo wa magharibi. Katika mpango huo, Cotton ametaka kutumiwe jina la Kiyahudi kwa ajili ya ukingo wa magharibi, yani Yuda na Samaria, katika nyaraka zote rasmi za Marekani. Hapo awali, Mike Huckabee, balozi mpya wa Marekani katika Palestine inayokaliwa kwa mabavu, pia alisema kuwa serikali ya Donald Trump iko tayari kuunga mkono mpango wowote wa serikali ya Netanyahu wa kuutwaa ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuanzishwa mamlaka ya Israel katika eneo hilo. Mpango wa kutwaa na kuunganishwa asilimia 30 ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni mwaka 1948 lililopachikwa jina la Israel ni moja ya mihimili mikuu ya mpango wa kibaguzi wa mkataba wa muamala wa karne, The Deal of the Century, ambao Marekani ilitaka utekelezwe katika muhula uliopita wa urais wa Trump, na sasa baadhi ya washauri wa Trump wanazungumzia kuhusu utekelezaji wake. Ukweli ni kwamba lobi ya makundi ya mashinikizo ya Israeli huko Marekani sasa yanafanya juhudi zaidi kuliko wakati mwingine wowote za kupata uungwaji mkono wa himaya ya Trump na yanajaribu kubadilisha mazingira kwa maslaha ya Israeli. Kutoa ardhi zaidi za Palestina katika eneo la ukingo wa Magharibi ni mojawapo ya matakwa muhimu na lobi na makundi hayo, suala ambalo linakabiliwa na upinzani wa Palestine, watetezi wa Palestine na pia ni sheria za kimataifa. Katika miaka ya hivi karibuni, Israeli ikisaidiwa kikamilifu na Marekani imeharakisha mchakato wa ujenzi wa vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya ukingo wa Magharibi na Quds tukufu. Pia mrengo wa kulia wenye siasa kali katika baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu umeiweka katika ajenda ya kazi sera ya kutwaa eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na sasa vita vya Gaza na mazingira ya Palestina kwa upande mmoja, na vile vile hali ya kisiasa ya Marekani na kuchaguliwa kwa Trump kwa rais wa nchi hiyo kwa mara nyingine vimetoa fursa zaidi kwa wavamizi wa kunyakua ardhi za Palestina. Bezalel Smotrich, waziri wa fedha wa utawala wa Kizayuni wa Israel, ameelezea matumaini yake kwamba kwa msaada wa serikali mpya ya Marekani kutakuwa na fursa kubwa ya kufuta utawala wa kiraia katika ukingo wa magharibi wa ukanda wa Gaza. Pia ametangaza kunyakuliwa ekari 27,000 kutoka ardhi ya ukingo wa magharibi, ambayo ni hatua kubwa zaidi katika uwanja huu tangu baada ya mkataba wa Oslo wa mwaka 1993. Wakati huo huo, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesisitiza kuwa sera za kupanua vitongoji vya walowezi wa Kizayuni na hujuma za walowezi hao dhidi ya miji na vijiji vya ukingo wa magharibi wa mto Jordan ni hatari sana, na kwamba wananchi wa Palestina watashinda mipango ya Wazayuni ya kunyakua ardhi yao kwa kuendelea kusimama kidete na mapambano ya ukombozi. Kwa hivyo, japokuwa kwa kuchaguliwa Trump utawala wa Kizayuni una matumaini zaidi ya kutekelezwa kwa sera zake za kichokozi, lakini historia inaonyesha kuwa taifa la Palestina likiwa ndilo mmiliki mkuu wa ardhi hii kamwe halitasalimu amri kwa njama na sera hizo. Wakati huo huo, serikali ya Iran imelaani kikundi kilichoanzishwa na Marekani cha IS, Islamic State, kwa kumuua waziri wa serikali ya Taliban huko Afghanistan. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Iran amelaani mauaji ya Khalilur Rahmani Haqqani, waziri wa masuala ya wakimbizi wa serikali ya kundi la Taliban nchini Afghanistan. Ismail Baghaei amelaani vikali shambulio hilo la kigaidi lililotokea siku ya Jumatano mjini Kabul na kumuua waziri wa masuala ya wakimbizi wa serikali ya Taliban nchini Afghanistan, Khalilur Rahmani Haqqani, na watu wengine kadhaa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran pia ametoa mkono wa pole kwa familia za wahanga wa shambulio hilo la kigaidi la Daesh na kuwaombea dua za kupona haraka majeruhi wa shambulio hilo. Duru rasmi za serikali zimetangaza kuwa Khalilur Rahmani Haqqani, waziri wa masuala ya wakimbizi wa serikali ya Taliban huko Afghanistan, ameuawa katika mlipuko wa bomu ndani ya wizara hiyo. Msemaji Msemaji wa jeshi la polisi mjini Kabul, Khalid Zadran, amethibitisha mauaji ya waziri huyo katika mlipuko uliotokea kwenye msikiti wa wizara hiyo siku ya Jumatano Desemba 11, ambapo kundi la Taliban limesema kuwa shambulio hilo limefanywa na watu woga ambao wametoka nje ya sheria. Hayo ndio tuliyoyakusanya katika siku mbili zilizopita katika matukio ya Gaza, Syria na kule Afghanistan. Muhimu katika yote tuliyosema hapa ni kwamba Israel kwa kushirikiana na Donald Trump ambaye ni adui sana kwa Waislamu na ni adui kwa Uislamu, wanashirikiana kuchukua eneo la ukingo wa mto Jordan ambapo kunapatikana serikali ya kiraia inayoendeshwa na Mahmoud Abbas, kulichukua eneo hilo la ekari 27,000 na kuliyahudisha na kubadilisha jina la Falastini. Huu mradi utasimamiwa na Trump, ndivyo washauri wake wanavyosema na ndivyo viongozi wa Israeli walivyosema kwamba huu ni wakati wa kuinyang'anya Falastini. Kadhalika Gaza nayo pia imo katika mipango ya kuchukuliwa na Israel. Kadhalika Israel imeshachukua milima ya Golan kwa ukamilifu, sehemu iliyokuwa imebaki wameichukua mara tu baada ya kikundi walichokiunga mkono kumpindua Assad. Wao wameichukua ardhi hiyo na wamesema kuwa hiyo itakuwa ni ardhi ya Israeli milele kwa milele. Lakini baada tu ya serikali ya Israeli kuwasaidia wanaoitwa waasi kuichukua serikali ya Syria, Israel imefanya mashambulizi makubwa kupita kiasi ndani ya ardhi ya Syria, kuvunja kila eneo lililokuwa na silaha na ngome za serikali ili kuhakikisha kwamba serikali ya Israel haipati upinzani kutoka ndani ya Syria. Kwa hivyo basi, huenda akawa haya ni makubaliano, kwa sababu kiongozi mkuu ambaye jina lake hasa ni la mwisho ni Ashara ameshatangaza kwamba yeye hana mpango wa kupambana na Israel. Kwa hiyo Israel ina ruhusa ya kufanya chochote ndani ya ardhi ya Syria kwa sababu ya msaada, kama shukurani kwa msaada wa kumwondoa Bashar. Lakini vile vile Israel ina uwezo na haki ya kutumia anga la nchi ya Syria kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Iran. Haya ndio yanayojiri huko, lakini muhimu la kuzingatia sana ni hili alilosema katika swala ya Ijumaa Said Khatami kule Tehran kwamba Waarabu wanapaswa kukumbuka Syria, Saudi Arabia, Jordan na Misri watambue kwamba Israel itakapokuwa imejizatiti na ikapata nguvu za kutosha, si kwamba wao wako salama. Israeli na mpango na ramani mpya wanayo ambayo ni kuichukua sehemu ya Iraq, Syria, Misri, Jordan na Saudi Arabia. Mipaka ya Israel inachukuliwa ni pamoja na Madina na Maka, yote ni Israel. Kwa hiyo swala la Waarabu kujifanya kwamba wao ni wakarimu na wana urafiki na Mayahudi litaishia katika kuchukuliwa maeneo yote matakatifu ya Waislamu. Kwanza watachukua hii tu ambayo wameshaichukua tayari, Baitul Muqaddas wamekwisha ichukua, bado msikiti wa Madina na wa Maka, vyote vimo katika ramani yao na katika mipango yao. Jambo lililokuwa la msingi na la maana kwa Waarabu kama Waislamu wakusanyike na kufanya utaratibu wa kujenga nguvu za pamoja kuhakikisha kwamba wanapambana na Yahudi na wanamsimamisha pahala anapostahili kusimama. Lakini katika hali hii ambayo Israeli inajihusisha na inapata sapoti ya Waislamu kuwapiga Waislamu wenzao, hali hii haitowafikisha Waislamu popote zaidi ya kuwa maeneo yote matakatifu ya Waislamu yatachukuliwa na Mayahudi kwa msaada wa Marekani. Na ili upate picha kinachoendelea ni kwamba serikali ya Marekani ina vituo vya kijeshi vyenye nguvu za kutosha. Jordan kuna vituo, Saudi Arabia kuna vituo, pale Qatar kuna vituo, Imarati kuna vituo. Kwa hiyo wanajeshi wa Marekani wameenea eneo lote la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Wayahudi watakapokuwa wanataka kufanya jambo lolote kwa nchi yoyote, wana uwezo wa kufanya, kwa sababu watapata sapoti kutoka ndani ya majeshi ya Marekani ambayo yamo ndani ya nchi za Kiislamu. Hivi ndivyo mataifa ya Kiislamu yalivyozingirwa, lakini Waarabu mpaka sasa hawajatanabahi na wala hawajui, na wanadhani kuwa Marekani ni mlinzi wao, lakini Marekani hayuko pale kuwalinda. Marekani yuko pale kuhakikisha anawadhoofisha na kuwatisha na kuwachonganisha Waislamu kwa Waislamu ili Mayahudi wapate nafasi ya kuweza kufanya wanayoyakusudia. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi haram zote, Baitul Muqaddas, Madina na Masjidul Haram ya Maka, vyote ni nyumba za Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Sisi tusimame bila kuchoka kumwomba Mwenyezi Mungu awadhalilishe hawa na nguvu zao zimalizike. West Africa, Burkina Faso, Mali, Wamewafukuza Wamarekani, wamewafukuza Wafaransa. Waarabu kwa nini washindwe? Ikiwa nchi dhaifu kama hizo zina uwezo wa kuwafukuza katika nchi zao na wameondoka na kambi zao wamefunga, kwa nini Waislamu wasiwafukuze Wamarekani katika nchi zao? Na kwa sababu nia yao si nzuri. Nia yao ni kutaka kuvuruga Uislamu na kuwadhalilisha Waislamu. Muhimu Suratul Fil, Suratul Lahab, Tabbat Yada zisomwe kwa nguvu sana misikitini, majumbani, katika swala za usiku na kila pahala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah.